President, halalisha bangi. Halalisha bangi. Hao watu, kuna watu wanavuta hapa bangi lakini hawana nafasi ya kununua bangi. Halalisha bangi na hiyo bangi iwekwe bei kali. Pesa ya bangi weka kwa mafuta, subsidize mafuta. Jambo la tatu, Mr. President, kuna vitu kama pombe, ongeza double price ya pombe, pesa ushuru yenye inatoka pale, subsidize nayo mafuta. Mambo kama condom, ongeza bei ya condom, ndio hawa vijana. Yes. Mimi nitaongelea mada mbili peke yake. Mada ya kwanza ni ya devolution na governance ambao tuko nao, na mada ya pili ni bei ya mafuta. President William Ruto, ulikosa experts ambao wangekusaidia kusukuma uchumi wa nchi. Ikafika mahali ukaendea Raila Odinga akupatie experts ambao wangekusaidia kulinda nchi. Nami niliwaaminia, niliaminia John Mbadi na nikaaminia Opiyo Wandayi. Lakini nimegundua hizo ni gunia hata kuliko wenye ulikuwa nao. Siwezi kukudanganya. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka niambie President Ruto, sisi tukisimama hapa, we are also experts, but we don't have any position kwa government that we can advise you. And you have not even given us a chance to advise you. My friend, we are in a very critical global pandemic. Very critical global pandemic ambapo a time has come inatakana you put aside some national development programs and you consider basic rights of human beings. Naambia President William Ruto namna hii, mafuta ndio inatembeza nchi, and in any case mafuta inatakana ikuwe subsidized, na ndio mafuta ikuwe subsidized, Mr. President. Saa hii kuna vitu kadhaa ambayo inatakana ukuwe umetake caution. Number one, toa kitu ambayo inaitwa road maintenance levy kwa fuel, even if it means for 6 months, ndio tupime if 6 months itafika, kama bado global price haijapungua tena una extend hii 25 shillings ya road maintenance levy. It is just an extra cost on a liter of petrol. Toa hiyo kitu. Jambo la pili, kama kimeumana sana, Mr. President, halalisha bangi. Halalisha bangi. Hao watu, kuna watu wanavuta hapa bangi lakini hawana nafasi ya kununua bangi. Halalisha bangi na hiyo bangi iwekwe bei kali. Pesa ya bangi weka kwa mafuta, subsidize mafuta. Jambo la tatu, Mr. President, kuna vitu kama pombe, ongeza double price ya pombe, pesa ushuru yenye inatoka pale, subsidize nayo mafuta. Mambo kama condom, ongeza bei ya condom, ndio hawa vijana. Yes. Ongeza bei ya condom, hao watu waache kulalala huku kwenye wanalala. Bei ya condom, hiyo pesa isubsidize mafuta. Ingia kwa lodging, hizi lodging zote chukua ushuru, ndio hao watu wakienda lodging wapate bei kali, walale kwao. Mr. President, na ukifanya namna hiyo, mafuta itapata pesa, itakuwa subsidized. Au si ati Wakenya hawana pesa. Nilikuwa na rafiki yangu hapa hapa, akaniambia sijui alienda Mulembe Night akaspend 11,000 usiku mmoja, which means these people have got money but they don't know how to spend it. Washikie huko ndio mtu aingie kwa hizi tribal celebrations and occasions, lipisha hao watu ushuru huko, ndio mtu aingie Ramogi Night ama aingie Mulembe Night. Kila mtu 200 200 ndio aingie, 200 200 aingie. Hiyo pesa iende subsidize mafuta. By doing that, mambo ya mafuta, hawa experts wangekusaidia namna hiyo, saa hii bei ya mafuta ingekuwa shilingi 150. Lakini John Mbadi amekuwa idealist. Hata ukisikia akijaribu kuchambua mambo ya economy na mafuta, amekuwa idealist. Opiyo Wandayi amepotea barabara, hata yeye hajui kama yeye ndio waziri wa mafuta. My friend, mimi kusema ukweli, hawa Wakenya wanaumia. Hawa Wakenya wanaumia. Jana watu wameumia kwa sababu ya strike ya magari. And this is something that the president can sort it out using these experts. If we cannot produce local experts, Mr. President, let's use foreign experts to solve this alliterated national phenomenon.
Because these people we are having in Kenya, it seems that hawawezi kusaidia in any economical way. Wacha niingie kwa mambo ya governors. Mr. President, mimi nilifurahia sana kwa mambo ya devolution Kenya hii. Lakini magovernors, they are misusing devolved funds. Hakuna governor mwenye hana bibi wawili. Governor mwenye ako na bibi wachache sana ni wanne. Hata magovernors wanawake wako na wanaume wawili ama watatu. They are, yes. Tafuta governor mwanamke yeyote ako na wanaume zaidi ya wawili. They are misusing devolved funds. Enda Kakamega mahali mimi ninatoka. Governor wa Kakamega ni goon. Governor wa Kakamega amekataa kufanyia watu kazi, amechukua vijana wakubwa kubwa kama hawa, amewapatia mipini na marungu, wanahangaisha watu kwa streets Kakamega. Mimi naambia watu wa Kakamega namna hii. The reason for devolution was not to hire young people to become goons in our region. Let us do away with anybody like Boni Khalwale, someone like Fernandes Barasa, ambao wanatumia vijana vibaya. Instead of empowering these young men, they are misusing them, they are mistreating them, and they are misusing our streets using these young people. Mimi nasema Kakamega, tuangalie huyu madam ambaye anaitwa Elsie Muhanda, kwa sababu Elsie Muhanda ameonyesha dalili ya kwamba he can support and empower women and young people. Thank you, Mr. Speaker.
Na nataka tufanye hivi,